Tumeshuhudia mwendelezo wa wasanii wa muziki wa Bongo Flava kuendelea kupewa mashavu katika matukio makubwa ya kimichezo kama ambavyo tumeshuhudia katika kilele cha wiki ya Mwananchi, the same katika Simba Day tumeshuhudia A-list ya wasanii wakifanya performance kali. Sasa baada ya matukio hayo kuisha, hoja kubwa imekuja kwa wadau wa muziki namna ambavyo wasanii wamedeliver katika hayo matamasha. Na binafsi mimi nikaamini kuna msanii mmoja kati ya wasanii ambao walitajwa angekuja kujibu. Yes, ndivyo ikawa. Msanii Harmonize Konde Boy amekuja pale na majibu yake kwa wale ambao waliamini kwamba mshikaji alizingua kinoma noma katika show yake ambayo alifanya katika kilele cha wiki ya wananchi. Mimi naomba nikusomee kile ambacho Harmonize ameweza kukiandika katika akaunti yake ya Instagram kupitia Insta Store. Kwa yoyote aliyezungumza kuhusu show yangu ya Yanga Day kwa uzuri au ubaya, kumbuka it's Konde versus Konde. Uzuri hawasemi nani kafanya vizuri zaidi. Anyway, kwa akili ya kawaida tu ni wazi kwamba wananifananisha hii na ile ya Yanga Day niliyoingia na kamba. Unaikumbuka show ya Harmonize katika Yanga Day ya misimu iliyopita, aliingia kwa kamba hivi juu na kuna wakati kama kataka kuanguka na vitu kama hizo. Ilikuwa ni moja kati ya performance kali kinoma noma kuwahi kutokea katika show ya Harmonize akiwa katika stadium kazi ile. Sasa anaendelea kuandika kwa kusema kwamba asanteni kwa kuendelea kutunza hizo kumbukumbu vichwani mwenu. Inanifurahisha na inanipa faraja kwamba nilifanya kitu kizuri that day. Simba na Yanga ni timu kubwa sana zenye mashabiki wengi. Matamasha haya yenye mvuto mkubwa kufanyika siku mbili zilizoongozana, yaani Simba Jumamosi na Yanga Jumapili, lazima kuwe na ugumu. Binafsi nimekabidhiwa uwanja saa 8 usiku Jumamosi baada ya Simba kumaliza tukio lao. Thanks God, tumefanya the best we can do. Mashabiki wa Yanga wote asanteni kwa sapoti yenu. Hakika nyinyi ni familia. Bila shaka tumeenjoy sana sikukuu yetu. Uongozi, timu nzima ya Yanga, asanteni kwa kuendelea kuniamini na kunipa nafasi. Next time will be more. Akaweka emoji za fire. Yes, we made biggest song Yanga bingwa. Akaweka emoji ya love. Sasa Harmonize anakuja kutoa jibu kwa mashabiki na wadau wa muziki ambao wanahisi kama mshikaji alizingua katika show yake ya kilele cha wiki ya wananchi, lakini amekuja na hoja kwamba alikabidhiwa uwanja ikiwa ni too late, hali iliyopelekea kama akashindwa kufanya maandalizi makubwa ya show yake. Najaribu kufikiria mwenyewe hapa. Alikabidhiwa uwanja masaa machache kabla ya tukio, lakini alikuwa na taarifa ya kufanya show muda mrefu, alikuwa na uwezo wa kujiandaa, na katika masaa machache ambayo amekabidhiwa uwanja akapanga namna gani ataperform na namna gani ataingia uwanjani na kufanya kitu bora zaidi. Je, lawama tumwachie Harmonize ama tuipeleke kwenye management yake? Kwa sababu ukubwa wa Harmonize, kipaji cha Harmonize na namna training ya matukio na muziki wake vinavyoenda, kuna namna unawezekana kama shabiki kindakindaki wa Harmonize ukasema kuna namna mshikaji kama sio yule wa zamani, eh? Yeah man. Sasa kuna namna pia management yake ijitathmini, na huenda sasa hii imekuwa ni wakati sahihi wa Harmonize na Konde Gang kwa ujumla kutafuta managers ambao wanaendana na soko la muziki linahitaji nini duniani. Mimi naitwa Blenga na hizi ni info za Blenga.